Kufika eneo letu hili la mradi wa wakala wa ulinzi wa JKU. Kwa dhati kabisa niungane na wote kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa na namna anavyoiendesha nchi yetu kwa mafanikio makubwa. Naomba tumpigie makofi Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri. Ni ishara ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 8 kupitia wizara yetu hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, chini ya Waziri ndugu yangu Idrisa Kitwana Mustafa, lakini chini ya Katibu Mkuu ndugu Isa Mahfudh. Niliwaambia watu siku moja, Dr. Mwinyi usipomuona ardhini utamuona hewani. Sawa eh? Niambie, jengo hili ukipita chini pale barabarani ukitizama ardhini utaliona? Si lazima uangalie macho juu. Ndio hii sasa. Hii ni jengo la wakala wa ulinzi wa JKU. Eneo letu hili la wakala wa ulinzi ni eneo muhimu kweli kweli. Na nikwambie Kanali, najua changamoto inayofesi hii. Kuna watu wanapewa huduma hawalipi. Najua. Wengine ni serikali. Sawa eh? Nikuhakikishie madeni yale tutasimamia wakala ilipe fedha zake zote. Maana huwezi mtu kumtia pingu za miguu alafu kumwambia kimbia. Atakimbia vipi? Tunapewa ulinzi tulipe. Tena wakala bei zao wanatoa huduma tu. Ukiangalia na maeneo mengine ambapo unaomba ulinzi, wakala bei zao ni ndogo sana. Lakini hata hizo ndogo hawalipi. Lakini hili tunalisimamia serikalini, na mimi nakuhakikishia wale wa serikali kama hawalipi usipate shida. Mimi mhasibu by profession. Tutawaambia Wizara ya Fedha, kata huko huko usi yake peleka kwenye wakala.